Kama kiongozi wa liturujia jimbo, Jumapili ijayo ni siku ya jubilei ya miaka 125 ambayo waamini wengi na wakazi wengi wa Iringa, asilimia kubwa hata Tanzania nzima, walikuwa wanaingojea kwa hamu. Je, wewe kama kiongozi wa liturujia, nyinyi mmejiandaje?
Asante ndugu mtangazaji na ndugu mchukua matukio haya ya kumbukumbu kwa ajili ya sherehe yetu ya kumshukuru Mungu miaka 125 tangu Injili kuingia Iringa, na pia tunamshukuru Mungu kwa miaka 50 ya nafsi ya uwepo katika upadre wake Mhashamu Askofu wetu Tarcisius JM Ngalalekumtwa. Sisi wanaparokia kwa namna ya pekee tukitaka kujieleza tunamshukuru Mungu. Kwanza kabisa, moja kati ya matunda yaliyotokana na miaka 125, tunaungana na mchungaji wetu Mhashamu Baba Askofu pamoja na kamati kuu inayoongozwa na Padre Vincent Mwagala, paroko wa Ifunda ambaye pia ni naibu wa askofu, ndiye mwenyekiti katika maadhimisho haya kwa maandalizi. Sisi kama parokia tunasikiliza jambo lililoelezwa naye na kamati kuu kuhusiana na nini kiandaliwe kwa ajili ya maadhimisho hayo yajayo, na si muda mrefu, ni kesho kutwa tu, Jumamosi, ibada ya jioni na hatimaye misa takatifu Dominika ya tarehe 10. Nitumie nafasi hii pia kama watu wa liturujia Iringa tumwambie Mungu katika maadhimisho haya. Tunamshukuru Mungu sisi kama wana Iringa, sisi kama watu wa liturujia. Vile vile kama watu wa liturujia tumepewa nafasi na kwa namna ya pekee kuwa waandaaji katika maadhimisho hayo kuungana na kamati kuu. Sisi moja kati ya kamati zilizojiweka vizuri katika maandalizi, tumejiandaa vizuri. Tulipewa majukumu mengi na makubwa yaliyohusika na yanayohusiana na maandalizi hayo ya jubilei. Kwanza kabisa, wanakwaya waimbaji, na kwaya itakayoimba ni SHIKWAKA au shirikisho UKWAKATA manispaa, lakini hata hivyo tumewashirikisha na wenzetu wa jimbo la Iringa kwa ujumla wake katika utume wao wa uimbaji. Tuhusiane, tushirikiane kwa pamoja kusudi maadhimisho hayo katika upande wa uimbaji yakae vizuri. Lakini pia maadhimisho ya kiliturujia kwa maana ya madhehebu pale altareni pia tumejiandaa vizuri, ambayo yatatusaidia sisi kuongoza na kushirikiana pamoja na maaskofu ambao kwa kweli wanakuja si tu kwa ajili ya jimbo letu kama jimbo, lakini pia kumpongeza mwenzao askofu aliyewahi pia kuwa kati yao katika urais wa baraza la maaskofu na pia kama askofu mwenzao. Wanapomshukuru wao Mungu, basi maadhimisho yale maandalizi yake sisi kama watu wa liturujia tumepanga mpango na utaratibu mzuri unaotuongoza kusudi hata tukio lenyewe lisichukue muda mrefu, lakini tukio lenyewe kwa kuwa tunakuja na kutulia na kukesha pamoja na wenzetu, basi tunafahamu panaweza kutumika muda mrefu sana, lakini kuokoa muda ili kusudi adhimisho hilo likae vizuri na adhimisho hilo liwe furaha pia hata kwa wazee wetu katika umri wao, na kwa kuwa wanasafiri kutoka mbali na uongozi wa kiserikali. Sisi kama liturujia, kama idara na pia kama kamati katika kamati kuu ya matukio ya kijimbo, tumewapanga pia wenzetu hasa wanaosimamia shughuli za sadaka, wanaoshughulikia na kusimamia vipaji, lakini pia namna ya kukomunika, kwa sababu tunajua katika eneo letu pale Kichangani ni kubwa, lakini ukubwa wake kutokana na sherehe yenyewe kuwa ni kubwa namna hiyo itatuweza kutupeleka mpaka kuwa eneo likawa ni dogo. Lakini pia wao watakao kuwepo ni wengi, kwa sababu pia tumeambiwa na kamati kuu ambayo ikiongozwa na naibu askofu kwamba wengi watasali Jumamosi na hivi Jumapili wasafiri kutoka waliko, tuje tuungane na tushiriki pamoja adhimisho la misa takatifu. Kwa hiyo ni jambo kubwa, ni jambo zito. Tunajua kabisa upande wa kukomunika watahitaji watu wengi kuja kukomunika, lakini tumejipanga pia kuweza kujua wengine ambao hawatahusika na hawatakiwi kuja kukomunika, wametoka mbali ya pengine hawajajiandaa. Tumejipanga hivi basi kuwepo na uwezekano wa mapadre wengi watakao komunisha, na katika kukomunisha huko kusudi waweze kutambulika walipo kwa umati kuwa mkubwa, basi ipo miavuli rasmi iliyoandaliwa ambapo itatambulisha moja anayekomunisha yuko wapi, hivyo wahusika wafuate, lakini pia kutambulisha mkomunishaji huyo kwamba yuko hapo na hivi watu wamfuate waende wakakomunike. Lakini wakati huo tunajua tuna uwezekano kwa kuwa na jua kali na hivi miavuli itatusaidia kuweza kumsaidia anayekomunisha kusudi jua kali lisimuumize. Nini kingine tumejiandaa? Tumejiandaa vizuri watumishi wa altare, na misa hiyo itaongozwa na kutumikiwa na wahudumu wa altare, mafrateli ndio wa seminari wakuu kutoka katika seminari zetu za Tanzania ambamo wanasoma wa seminari wa jimbo la Iringa. Kwa hiyo tumejiandaa hivyo masomo, tunafikiria atawepo mlei mmoja, Major General Lakini pia atakuwepo mtawa mmoja kufanya hayo masomo kama watangazaji, lakini pia maombi tumemwandaa mwanakwaya kwa ajili ya shughuli hiyo ya kwaya. Lakini pia tumejitahidi hata hivyo, mtangazaji wa injili akiwepo Shemasi Paulo basi atafanya injili, lakini pia wakiwepo mashemasi wengine kutoka nje watasaidia kuhudumu altare, na kama watakosekana basi watawepo mapadri ambao tutawateua kwa ajili ya kufanya hiyo kazi adhimu ya Mwenyezi Mungu katika siku hiyo ya shukrani. Tuseme nini kwa ajili ya kuokoa muda katika swali hili ambalo nimeunganisha, hata pengine kama utaniuliza swali jingine kama parokia lakini pia kama Wanairinga tumejiandaa vizuri. Tuseme nini? Wafipa wana neno, tuishi pusheta, tuje tujiunge kwa pamoja kusudi tumshangilie Mungu kwa pamoja. Na hivi sisi Wanairinga kwa salamu ile ya Jubilei Iringa, imani, matumaini na mapendo, tuje tumshuhudie Mungu katika utukufu wake. Baada ya kuwa watu wengi watatoka mbali na kukusanyika, tumshukuru na kumpongeza Mhashamu Baba Askofu wetu, lakini pia tumwambie Mungu asante, tumuhimize na kumuomba azidi zaidi, tujihimize sisi kuungana na Mungu katika kuwa watu wenye shukurani katika uinjilishaji huo wa miaka 100 na zaidi na 25 ambapo tumefanya kazi na sisi tu matunda ya kazi hiyo. Na sisi kama watumwa wa kwenda kutangaza na kuhubiri habari njema, tunafanya na kujishikamanisha na mchungaji wetu Askofu Ngalalekumtwa na mapadre kusudi tuweze kumwadhimisha Mungu katika miaka inayotufuata baada ya miaka hiyo ya shukurani 125. Lakini pia kubwa zaidi tunamwombea askofu wetu afya njema, na tunawaombea pia maaskofu wote, washiriki wote wa adhimisho hilo, pawe na chakula wale watulie, hata kama alituhusu kiliturujia, lakini inaunganisha hapo kiliturujia katika chakula na hata pia katika mambo mengine. Basi niseme neno hilo na kukushukuru. Mimi ni Padre David Kagombe, paroko msaidizi parokia hii ya Ipogolo, lakini pia ni mratibu liturujia jimboni Iringa na moja kati ya wanakamati wale wa kamati kuu ya matukio ya kijimbo. Asante sana, nipende kuwasilisha. Tumsifu Yesu Kristo.
Sikiliza sala zetu tunazokutolea sisi wana wako kwa sifa na heshima.